Hali gani mpenzi mtazamaji wa Father Media, sasa karibu tuweze kupata update zote zinazoendelea katika mambo ya soka. Mimi nikusihi tu usikae mbali na Father Media ili uweze kupata update zote zinazoendelea. Sasa unaambiwa hivi, Diarra na wenzake watishia kuondoka Mali kisa Traore. Baada ya maamuzi ya kusimamishwa nahodha wa timu ya taifa Mali, Hamari Traore, wachezaji wenzake akiwemo kipa wa Yanga Djigui Diarra wametishia kujiondoa kwa pamoja kwenye kikosi hicho kwa kile walichokitaja uonevu kwa nahodha wao. Nahodha huyo amefungiwa kwa kosa la yeye na baadhi ya wachezaji wenzake kumfokea na kumsonga misli ya kumpiga mwamuzi Mohamed Adel, raia wa Misri, katika mechi ya robo fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwezi Februari dhidi ya Ivory Coast baada ya kupewa kadi nyekundu. Tukio hilo lilitokea baada ya Mali kupoteza mchezo wa robo fainali dhidi ya wachezaji wa mashindano ya AFCON 2023 Ivory Coast kwa mabao 2-1 baada ya dakika 120. Wachezaji wametoa taarifa leo Julai 12, 2024 wakifafanua kuwa maamuzi yote ya awali kuhusu masuala ya timu yaliyofanywa kwa pamoja na kundi lote la wachezaji, sio Traore pekee, na kueleza hapaswi kuwajibishwa pekee yake kwa vitendo vilivyoamuliwa kwa pamoja. Taifa hilo inasomeka kufuatia uamuzi namba 51 kwa shirikisho la soka la Mali kuhusu kusimamishwa kwa muda wa nahodha wa timu ya taifa Hamari Traore. Sisi wachezaji wa timu ya taifa tunafahamisha kwamba maamuzi yote yalitangulia yalifanywa kwa pamoja na wachezaji wote na si kwamba niaba ya Hamari Traore peke yake. Uamuzi wa wachezaji kujiondoa kwenye timu ya taifa ni ishara ya mshikamano na kumuunga mkono nahodha wao, kuelekea wazi kuwa hawatacheza tena kwenye timu ya taifa hadi adhabu hiyo itakapofutwa. Aidha, hatua hiyo inaonyesha mshikamano na umoja ndani ya timu hiyo, ikisisitiza msimamo wao wa pamoja dhidi ya kile wanachokiona kama uamuzi usio sahihi na haki. Tukiwa na ufafanuzi huu, tunajulisha shirikisho kwamba sisi wachezaji tunajiondoa kwenye timu ya taifa hadi kusimamishwa kwa Hamari Traore kutapofutwa, walisema wachezaji. Mtazamaji wa Father Media, mimi nikwambie tu bila kusahau kubonyeza neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Nilikuletea story za leo ni mimi Sabitina Ali. Bye bye.